Naam, katika tangatanga za kwangu mpendwa msikilizaji, nikaenda katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la Kongoli. Kongoli ni Trans Nzoia kule, ambapo basi yasemekana kwamba kule nilikoanzia, nilivuka milima bonde kaenda kule. Kuna jamaa mmoja pale ambaye ameapa kutumia njia zote kumnasa mwanadada fulani ambaye basi anatamani sana awe mke wake. Lakini yasemekana kwamba huyu jamaa kuna wakati alienda kwa kina huyu dada, akienda kumtafuta huyu dada, anataka angalau amrushie mistari ya moyo. Lakini akapatana na jamaa pale ambao pia sijui nao walikuwa na nia same, wakamnyorosha vizuri mpaka sasa hivi anatembea na mikongojo, kuna zile support ili aweze kutembea, maana waliweza kumvunja mguu mmoja. Lakini jamaa hata baada ya kuanza kutembelea huo mkongojo, sio mkongojo bali ni zile clutches, lakini hata baada ya kutumia clutches anasema bado atarudi. Maana huyo lazima kuwe ni bibi yake. Hey, ukiona mwanaume anaoa hujui yale amepitia, my friend. Kwa hivyo huyu ndugu amesema liwe liwalo, mimi narudi kule. Wanaume wapewe heshima kivyao. Yaani hata baada ya kuvunjwa mguu anasema lazima. Sasa sijui atakubaliwa kama bado amevunjwa mguu ama boy child, boy child. Tuamvulia kofia wakati mwingine. Wacha niseme zaidi. Nasema Viki unajipigia debe, hapana, ni boy child tu. Anyway, yalifanyika katika eneo la Trans Nzoia, Kongoli. Sijui kama angalikuwa wewe bado ungeenda pale ama ungesema huyu mwanamke ana mkosi, achana naye. Haya, wacha niachane na hayo. Nikavuka mpaka kule Mbale, eneo la Wundanyi, ambapo basi kuna kisanga kimoja kilizuka hapa baada ya wazazi kukataa mahari kutoka kwa jamaa mmoja walipogundua kwamba baba yake ni mganga. Benyezi arifu kwa wazazi wa Kipusa walipata fununu siku ya kutoa mahari kuwa baba ya jamaa huyo ni mganga. Naanza kujiuliza pale, je, kama baba ya huyo msichana huyo jamaa ni mganga, does it mean pia huyo mwenye anaoa kijana pia ni mganga? Unaweza kataa mahari kwa sababu huyu kijana baba yake ni mganga? Anasema like father like son. You never know. Hey, damu ya baba iko ndani mwake, kwa hivyo kuna uwezekano kama basi like father like son. So sijui, lakini kwa upande mwingine ni kijana anaoa ama ni baba anaoa? Tafakari zaidi juu ya hayo. Yalifanyika katika eneo lipi, mpendwa msikilizaji? Ni kule maeneo ya Wundanyi ambapo basi yalifanyika hayo. Nikimalizia kwa ajili ya muda pale, nikaenda mpaka kule eneo la Ndanai Sotik, eneo la Ndanai Sotik, ambapo kule Ndanai kidosho mmoja wa hapa aliacha jamaa zake vinywa wazi kwa kusema kwamba atakubali kuolewa na yeyote haraka iwezekanavyo ili kuepuka kazi nyingi ya kwao. Kule Sotik watu wako na mashamba, kwa hivyo kazi ni nyingi bana. Kwa hivyo mmoja akasema, ai, kazi ya nyumbani hii mpaka wazazi wanakataa kuajiri mfanyikazi, eti mimi nifanye kazi nyumbani? Hapana. Kwa hivyo yeyote atakayerusha mstari wa kwanza, awe jibaba, awe jitoto ama litoto, awe babu, yeyote yule, mimi nitasema ndio baba. Surely hii inaashiria utoto alionao huyu msichana. Kwa hivyo atakayempata akubali kupatana na utoto mwingi, kwa sababu surely unahepa kwenu kazi ni kuolewa, siuende basi utafute kazi yako ufanye, na ujue kama ufanyi kazi haina haja ya kuishi. Rais mstaafu alisema, na maandiko yanasema vipi? Asiyefanya kazi na asile. Kwa hivyo nawe pia ukuwe tayari kutokula chakula, kaa hivyo na njaa. Sasa nahepa kwao kazi, aolewe, alafu apatane na jamaa ambaye pia atakuwa anamnyorosha, amshughulikie vilivyo. Haya, hayo ni katika tangatanga za kwangu, mpendwa msikilizaji. We huyo sasa angalikuwa wewe ukipatana na yeye, what will happen? Nafikiria tu future huyu dada itakuwa kuwaje? Haya.